Mchungaji, hongera kwa ushindi bwana.
Mungu ni mwema sana. Tunashukuru leo tumepata ushindi, maana ushindi huu wa leo ndio pointi 3 ambazo tulikuwa tunazitaka. Na bahati nzuri tumepata pointi ngapi? Tumepata pointi 3. Pointi 3 hizi ndio tunaingiza kwenye kibubu, and then baada ya hapo moja kwa moja Simba anahitaji pointi 6 ziwe 9 aende robo finali. Yeah.
Bwana, ulikuwa ni mchezo wa aina gani leo?
Ni mchezo ulikuwa ni mgumu. Ni mchezo ambao jamaa walikuja kubadilika kipindi cha pili. Walionyesha sababu walizofanya jamaa wale kipindi cha pili ilibadilisha kabisa mpira. Ikabidi ikafikia hatua sasa tuanze kuzuia. Na ikabidi sisi tuweze kufanya nini? Kuzuia ili tusije tukafungwa. Na bahati mbaya wakaja wakapata penalty, umahiri wa kipa na uwezo wa kipa ukaja kutusaidia siku ya leo.
Bwana Musa Pimpin Kamara, vipi bwana?
Yule ana dunia yake. Yule ana dunia yake na usimfananishe na mtu yeyote. Yule ana boksi lake ambalo nalo yeye. Usimfananishe na mtu yeyote ya. Yaani usimfananishe na mtu yeyote. Yule ana habari, ni habari nyingine. Ya.
I say, mchezo unaofuata vipi mchungaji?
Mechi inayofuata tunahitaji na sisi tutatoka mechi inayofuata. Na sisi tunaenda Algeria. Mechi ya kule tutahitaji sare au ushindi. Baada hapo ndiye mjaelewa hesabu zetu. Hesabu za Simba, narudia tena. Hesabu za Simba miaka yote ni pointi 9. Dar es Salaam lazima zipatikane. Kwa hiyo mwanzo tulioanza tushafanikiwa. Tumepata pointi 3. Kwa hiyo bado pointi 6. Kwa hiyo zikigonga 6 tukipata tupata 3, tukipata 6 itakuwa 9. And then baada hapo Simba itakuwa tayari ishaenda robo finali.
Naenda mchungaji kwa
Robo finali haiendi kwa magoli mengi kama nyinyi waandishi wa habari mnavyotaka. Mnataka Simba ashinde magoli mengi ya nini? Simba inahitaji sisi pointi 3 tu ambazo leo tumezishindia, leo tumezipigania, tumezipata. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho tumekipata siku ya leo. Yeah.
Bwana Mukwala vipi bwana?
Mukwala, Ateba ni habari nyingine. Alafu acha hiyo, wiki ijayo tuna habari ya mtu mwingine tena. Elia wiki ijayo tunaye. Wiki ijayo tutakuwa na Elia. Ukiungana na hawa kina Ateba itakuweje? Nyie hamjaelewa kitu kimoja. Hii Simba leo haikuhitaji magoli mengi. Simba haikuhitaji kushinda goli 10. Simba leo ilihitaji pointi 3 kama ilivyokuwa ada Simba ikicheza kwenye mechi za kimataifa kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Haikuhitaji goli 3 la za nini? Goli 4 za nini? Simba anahitaji pointi 3 kila mechi anayocheza Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Na mnajua kwamba Simba anafuzu kuanzia pointi 10 na kuendelea. Sasa kazi tumeifanya, mnataka nini tena hapo? Mnakuja kujaja mambo ya magoli yatatusaidia nini? Kwa sababu leo hata kama tungeshinda 5 isingetusaidia lolote. Leo tulihitaji pointi 3, tumezipata, tunamshukuru Mungu. Lingine, leo Mama Samia Suluhu Hassan leo atatuposti, maana tumeheshimisha nchi. Jana nchi ilikaa kwenye ukiwa, jana nchi ilikuwa haina raha. Leo watu wameenda hawana raha kupiga kura. Lakini Simba Sports Club, kwa sababu Simba anaitwa mwenye nchi, leo kaheshimisha nchi. Tumeshinda kwa kuheshimisha nchi kama nchi na kumheshimisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hatujashinda kumfurahisha mtu. Leo tumeshinda kwa ajili ya nchi pamoja na Simba Sports Club siku hii ya leo. Yeah. Mechi inazofuata tunawachia Mungu mpaka kukuche tuone. Lakini tunasema la leo, narudia tena. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3. Maana Simba akienda robo finali anaanzaga hivi. Hii ndio robo finali. Aanzagi na mbwembwe nyingi. Kaanza na pointi 3, tunasubiri atakayekuja aache pointi 3 ziwe 9, nje ya nchi tutapata pointi 1 au ushindi mmoja, Simba akaenda robo finali. Hatutaki hesabu nyingi sisi. Yeah.
Kama Simba mna dunia yenu kwenye
Kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwanza sisi ni kipenzi cha Kafu. Leo Kafu wamefurahi, timu yao pendwa inacheza. Leo mjaona kuna mabango yako hapo. Haya mabango sio show hayo. Kafu wanaleta wakitegemea kwamba Simba atacheza mechi nyingi. Mabango yaendelee kuja Dar es Salaam Stadium, Benjamin Mkapa Stadium. Nyie mjajua nyie. Yaani Simba ni kipenzi cha Kafu. Kushinda leo yale mabango yataendelea kuwepo. Lakini wenzetu wa jana mabango yataanza kukusanywa muda si mrefu. Maana atakuwa hayupo kwenye mashindano. Na mpaka sasa hivi ndio wanashika mkia. Yaani wale mpaka sasa hivi Yanga Afrika ndio wanaoshika mkia kwenye kundi lao. Pili, bado waliyesema goli 5, mechi 5 wana roho ngumu. Ina maana bado mechi ngapi? Bado mechi 2. Wamefungwa mechi 3, bado mechi hizi ili kae level. Sasa mimi sijajua jamaa ana maana gani. Narudia tena. Huyo bwana akasemeje? Mpaka zifike mechi ngapi? 5. Na sasa hivi Yanga amefungwa goli mechi ngapi? 3. Bado ngapi? Bado 2. Na aliyesema mchungaji eti alisema hivi, Simba atachukua ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho. Dalili mnaziona mzioni? Dalili tunaziona. Tulisema, mchungaji alisema Simba atachukua ubingwa wa kombe la nini?
La kombe la Tanzania bara NBC. Dalili mnaziona mzioni. Anapigwa na baridi sana. Wanapigwa na baridi sana. Simba wanapigwa na baridi sana. Hii ndio Simba alikuwa na hadisieni. Alafu wiki ijayo tuko na Elia. Hii Simba hii. Na tunaongoza ligi na narudia tena. Hii sasa inabidi pawe na utulivu. Watu wanisikize kwa makini. Simba anaongoza ligi ya Tanzania bara ya NBC na magoli mengi. Alafu kwenye michuano ya kafu ana pointi 3. Timu ya wanawake nayo inaongoza ligi. Sasa Simba wamejifungia kwenye box lao kama nchi sio ya kwao. Wako Tanzania. Tuipigie Simba makofi timu yetu. Pigeni makofi kwa Simba. Hii ndio Simba, hamna zaidi ya Simba. Hii ndio inaitwa ubaya, inaitwa ubaya, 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 ubaya. Huu ndio ubaya ubwela wa Simba Sports Club from Tanzania. Ya. Asanteni sana. Ngoja la mwisho, la mwisho. Watu kabla hawajatawanyika. La mwisho. Mmekumbuka nimewambieje? Mkumbuke hivi. Narudia mara ya mwisho. Bingwa hii muandike na mweke sehemu. Bingwa wa kombe la shirikisho ni Simba Sports Club. Nimesema kama mimi. Fainali watacheza na Zamaleki. Wataanzia Cairo, watamalizia Dar es Salaam. Pili, Simba ni bingwa wa nchi hii. Mpaka sasa hivi yuko kwenye baridi kubwa mno. Tuipigie Simba makofi. Ubaya, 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 ubaya. Hii ndio Simba alikuwa na hadisieni. Wiki ijayo tuko na Elia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kwanza timu yoyote itakuja kucheza na Simba, tunaomba waandike barua kuchagua waanze na nani, yaani tuanze na nani? Yaani waandike barua. Tuanze tumpangie nani winga gani tuanze naye? Mutale, Barua, Kibu, Chasambi, Mpanzu. Wale wachague wao. Nisikilize. Ujue hii Simba nyinyi labda mnashindwa kuielewa. Na naiomba serikali na TFF. Naiomba Simba ikimaliza ligi hata kama ipo nafasi ya 10 iweke sheria kwamba Simba ndio timu pekee atakuwa icheze michuano ya kimataifa. Naiomba, lakini sio sheria, ninaomba TFF na serikali iweke kipengele kwamba Simba hata kama kashuka daraja ndio timu inatakiwa ikacheze michuano hii ya klabu bingwa na kimataifa, kwa sababu ndio timu pekee tunajua tekniki za michuano hii, tupite wapi tuingie wapi. Ndio timu pekee tunajua tekniki, tuingilie wapi tutokee wapi. Hii mechi ya leo, kama mtaalamu wa mpira, kama unaacha unafiki pembeni, hii mechi ya leo kuna sehemu tumezidiwa. Kama unaacha unafiki pembeni, kuna sehemu tumezidiwa, ila tumetumia tekniki na ukubwa ya michuano hii kupata pointi 3 muhimu. Tumeingia uwanjani leo, tumekuja na kikosi chetu, tumeanza kushambulia vizuri. Dakika za mwisho mashambulizi ya kipindi cha pili wakaja kutuzidi sisi mpira na wakaja wakaanza kudominate wao na kutuzidi sisi, ila tukatumia ukubwa wetu kwenye hii michuano. Naomba serikali, Simba kiweka kipengele na uongozi wa Simba, kuanzia leo mshahara wa wachezaji mmoja mmoja ukatwe milioni milioni, aongezewe pin pin kama la mchezaji.